Welcome to my YouTube channel. Mambo vipi? Nashukuru kuwa uko fiti banzee. Nashukuru kuwa uko na uwezo ama umepata uwezo wa kutazama video zangu, na kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell. Ndiposa nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, ama vipi? Natumai tu God amekubless, amekupa buheri wa afya, umeweza kupumua leo, umeweza kuamka kama uko salama. Kuna wengine wangetamani kuamka leo wakiwa wazima mazee. Kuna wenye wamelala, kuna wenye wameumia, kuna wenye wameamka na maumivu, na kuna wenye wameshindwa kuamka kabisa. Mambo ni utamu, mambo ni raha. Kwani asikudanganye mtu ati kuchapana kuni ni kubaya. Huyo ni mtu ambaye hataki upate utamu. Karibu kwenye channel yangu, Jairus Robert is my YouTube channel name. Na leo nataka kuzungumza kama vile nilikuahidi kwa ile previous video. Leo naongea kuhusu wale wanawake ambao hupiga punyeto ama wanawake ambao wananyonga, wanawake ambao wana masturbate. Ni kwa nini mwanamke amasturbate? Ni nini inaweza msababisha mwanamke kumasturbate? Huwa inakuwa iko tu na tamu na kujipatia raha si mbaya. Kwanza inasemekana ni vizuri mwanamke akipiga masturbation. Inakuwa tu iko sawa. Lakini inategemea unatumia procedure gani kupiga masturbation. Lakini nitakuelezea mambo yale ambayo haufai kufanya wakati una masturbate. Lakini wacha tuingie kwa ile maneno ambayo inasababisha mwanamke kumasturbate. Jambo la kwanza ni anaogopa maradhi. Wanawake wengine wanakuwa wanaogopa maradhi tu, yani wanaogopa maradhi. Anaogopa maradhi sababu maybe kuna wakati alijipata kwa shida, jamaa alimpiga kuni na akamwagia uhondo wa ugonjwa. Sasa akaogopa kabisa, akaogopa. Jambo la pili, maybe alikuwa sexually abused, maybe by relative ama mtu alimrape, kitu kama hiyo. So akiwa mchanga, sasa akaamua kuondokea hiyo place kabisa. Akaamua ye maisha yake itakuwa tu ni kukaa tu visolo, na wakati anataka kusikia raha anajipatia raha mwenyewe. Sasa akaamua liwe liwalo, hataki kupigwa kuni tena, hataki involvement na any men. Yeah. Unaona, kuna wanaume huku nje wanaweza sababisha mwanamke akaland in a very bad position. Nacheki? Yeah. So situation kama hiyo pia inafanya mwanamke anaamua kupiga tu kupiga nyonga. Ananyonga tu ama anajifanyia masturbation. Jambo lingine, mwanamke akiwa na mimba, mwanaume anamuondokea. Mwanaume anamuondokea na sababu mwanaume anaogopa ati anaweza akaumiza mtoto. So inabakisha huyu mwanamke ako tu solo pale, anashindwa vile atajipatia raha. So anaanza kujipigisha punyeto, yani anaanza kunyonga, anaanza kufanya masturbation. Masturbation sio mbaya, lakini unajua mwanaume kama mwanamke ako na ball, inafaa ukuwe karibu na yeye, unampatia hiyo raha ambayo anahitaji. Mwanamke akiwa na ball, joto lake hukuwa liko juu sana. So anahitaji mwanaume kuweza kumpoza, kupoesha hiyo joto lake kwa kumpiga kuni. Unacheki? Lakini hasa ukimuondokea, na pia kuna wale wanaume wenye huwa wanaruka mimba, wana deny responsibility ya hiyo mimba, so inabakisha mwanamke ako tu solo. So inabaki ni kupiga tu nyonga, kunyonga tu, kusikia, kujipatia ile raha, kujipunguzia ile joto ambayo inampeleka mbio. Jambo lingine, kunyimwa kuni. Msee anamnyima kuni bwana. Uko na mtu kwa nyumba, eh? Uko na mtu kwa nyumba, yani anakuja maybe amechapana kuni kule nje, ama anakuja amechoka, ama anakuja tu yani anakataa. Hiyo inaweza sababisha mwanamke kuingia pale kwa bafu na kujinyongesha, kujipatia raha, kwa sababu amelala pale, ametarajia siku mzima kwa akili yake, ameweka kwa akili yake siku mzima kuwa mwanaume anakuja kumpiga kuni. Lakini sasa wewe mwanaume unakuja kwa nyumba, umeingia kama umelala, ama umeingia wewe mlevi, hujielewi.
Mwanamke inabidi anaenda kujipigia tu raha kwa bafu, eh? Anabaki na ile stress, lakini sasa anaamua hataki kutoka nje, ama anaamua tu sasa, wacha nijipee tu raha. Alafu unapiga punyeto, unamwaga, alafu unasikia uko tu relieved, uko relaxed. Jambo lingine, na hii ni kitu ambayo inasumbua watu wengi sana. Hii inasumbua watu wengi sana. Kutoridhishwa. Kutoridhishwa. Mwanaume anakuchapa kuni ndio, lakini sasa hakufikishi kileleni. Yeah? Yaani hakupatii ile raha, haumwagi. Hakusugui ufike kileleni, my sister. Hiyo pia inasababisha watu wengi kunyonga. Inasababisha mwanaume unapiga ushamwaga. Hutaki kujua kama amefika kileleni ama hajafika. Wewe umeingia kulala. Mazee, si poa. Unafanya huyu mwanadada anaingia katika hali isiyofahamika, katika hali ya sintofahamu. Anaingia, yaani unaona mwanamke amesimama ameenda bafu, anakaa kule kwa bafu, unafikiria ati labda anajiosha ama anajipatia. Zii, huyo anajipiga nyege, anajitoa nyege, yani anajimalizia, anamalizia ile kitu yenyewe wewe imekushinda. Mazee, my brother, kama unatazama hii, tafadhali jaribu kuhakikisha demu yako amefika kileleni. Jaribu kukuwa na ile kitu inaitwa communication. Ukicommunicate na demu yako utaweza jua kama amefika ama hajafika, sababu ukimpatia ile freedom ya kuweza kuongea wakati mnachapana kuni, usipomfikisha kileleni atakwambia, hey babe, hapa natamani unipige kuni tena. Nataka hii game bado ninahitaji. Bado natamani. Unaona, mwanamke akikwambia hivyo inafaa ukuwe mwanaume ambaye unajijazia, unaelewa vitu haraka haraka. Unajua tu dem hajafika kileleni. Unacheki dem mmemaliza lakini bado ako na ile nguvu, huyu hajafika kileleni. Unacheki? So kitu kama hiyo, ama unasikia dem anakuuliza bado uko na nguvu tuendelee. Huyo ni dem bado anataka kuchapwa kuni, hajafika kileleni. Unacheki? Sasa ama anaweza kuwa amefika kileleni lakini bado anataka. Pea yeye kuni. Pea yeye kuni. Alafu jambo lingine, sababu ya mwanamke kunyonga ni hana mwanaume karibu. Anaweza kuwa ako anataka, si mtu wa kunyonga, lakini mwanaume wake hayuko karibu. Najua wanawake wanapitia mambo mengi, wengi sana wanakuanga kwa manyumba, kwa maboma, na wanaume wameenda nje nje huko kutafuta pesa. So inapatia mwanamke hali ngumu. Kuna wale wenye wako, kuna wale wanawake wenye wameenda kufanya kazi kule nje nje kule. Wanaume wamebakishwa huku. Sasa wale wanawake wakiwa kule nje wanashindwa vile wanajistahimili. So inabidi wanajinyongesha, wanapiga raha ha, ha, ha. Yeah, so maze kujipiga kuni si mbaya, yani kujifanyia masturbation is not a bad thing, it's healthy. Lakini sasa unatumia njia gani? So mambo ambayo usifanye wakati unajifanyia masturbation wewe kama mwanamke. Jambo la kwanza, makosa ambayo utafanya wewe kama mwanamke ni kutumia vibrator. Ukitumia vibrator utazoea vibrator, mwanaume anakuja kukuchapa kuni, unaona ni kama hakuna kitu anachapa, una expect pia vibrator, haiwezekani. Jambo la pili, unatumia carrot. Carrot ni kitu ambayo haina expansion. Sasa wakati unatumia carrot inakupanua na inayo shimo itabaki hivyo, unless ufanye ile mambo yenye mimi husema ufanye. Jambo la tatu, kutumia kakumba. Jambo la nne, sex toys. Jambo la sita, kutumia mkono ama kidole ambacho ni kichafu, ambacho kina makucha ndefu. Mazee, fanya hila, osha mkono, kata kucha, ndiposa uweze kujifanyia masturbation. Mambo ambayo inafaa ufanye, tumia kidole chako ambacho ni kisafi, ambacho hakina kucha. Na wakati unafanya masturbation, gusa tu kinembe, matiti yako, nipples, alafu kiingize kidole quarter, gusa tu pale kwa ile G-spot, Alafu utaweza mwaga ukijipatia raha. Unaelewa? Alafu usitumie any chemical product. Do not use any chemical product while doing masturbation. Either tumia, lakini mwanamke wakati unajipatia raha, si unakuanga uko na fluid ambayo inatoka pale inakupatia uwezo wa kufanya ile utelezi. Unakuanga uko wet, so there's no need of you using chemicals. Sawa? Yeah. Thank you for watching na tuonane kwa ile video nyingine ama vipi? Mwah.